Mwanzoni kabisa nilikuwa na uadui na vyombo vya habari. Sawa? Siwezi kutaja.
Sahihi.
Yaani vyombo vya habari na wafanya kwa maana ya DJ na mtangazaji kwamba wapigi ngoma zangu. Ikaenda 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 nikaja kufanya research. Kumbe DJ na mtangazaji hana hatia. Sio, unanielewa?
Sasa.
Yeye ni mfanyakazi. Kaambiwa na bosi ni marufuku kucheza wimbo wa Dudubaya hapa. Hawezi kufanya, ile ni ajira yake. Sasa unakuta watangazaji wengi na ma DJ ni wanangu. Wenyewe mnaonaga wanakuja huku Bahari Beach.
Wengi sana.
Lakini redio wanaofanyia kazi sio wanafanya ni maadui zangu. Kwa hiyo siwezi kumind DJ wakati kagewa order asipige. Siwezi kumind mtangazaji kagewa order asipige.
Sasa.
Kwa hiyo most of them kwenye vyombo vya habari ni wanangu. Ndio maana nikisemaga kwenye media na mamambas 24. Shanaelewa?
Sasa.
Ila wapo ambao hawana malinda ndio waga wananimind. Kwa hiyo mimi nimekuwa na vita na wamiliki na ambao hawana malinda. Umeelewa? Lakini sasa hivi kutokana na mapenzi ya jinsia moja ameshamiri. Sasa hivi wanaosagana mtaani wananichukia. Mtu anasema yeye inamhusu nini?
Wanasema hivyo sasa hivi.
Yes. Wanaume kwa wanaume wanaofanya mapenzi ya jinsia wanasema yeye inamhusu nini? Starehe zetu. Kwa hiyo sasa hivi vita ni kubwa zaidi, imetoka kwenye vyombo vya habari. Sasa iko mtaani kwa sababu wanaofanya mapenzi ya jinsia moja wako mtaani wengi, tofauti na kwenye vyombo vya habari. Zamani vyombo vya habari walikuwa wachache, mtaani huku ndio vurugu. Mimi naingiaga sehemu kabisa hivi, nikiingia hivi mashoga yote yanageuka, sura zinabadilika, yani yanatamani anipige hata vyupa.
Watamani wakutimue.
Yani mimi nakwambia hivi, siku ya kisikia nimekata moto, niko mocho, yanafanya sherehe, yanafanya sherehe.
Itakuwa sherehe. I see.
Mimi nakwambia, kwa hiyo vita sasa hivi ni kubwa sana, na ndio maana hata ninavyotembea kwenye hii misafara hata ya matamasha niko care sana, niko makini sana sana, niko makini kwenye chakula, kwenye kinywaji, ninapolala na kila kitu.
Uko makini. Hiyo muhimu sana uwe makini yangu.
Hata nyumbani kwangu niko makini sana.
Sawa sawa.
Na uzuri ninapokaa huku, majirani wote wananilinda kinoma, kwa sababu kote huku bichi, nyumba zote hakuna anayepigwa miti, na wote wako nyuma yangu.
Sawa sawa. You are better watch your back.
You better watch your back, yo.
Uncle, kwa nini walikupanga uperform mwisho kwenye ile show?
Mimi ndo man of the show. Yaani kwamba Watanzania wengi walikuwa wananisubiri mimi. Watanzania wakulala mpaka Dudubaya perform. Ndio maana waandaaji wakaniweka mwisho, sababu kila mtu alikuwa ananisubiri mimi. Na nafikiri sio wenzangu wote sio wazuri, bali mimi sijaonekana miaka mingi, hasa Dar es Salaam. Toka 2021 sijawahi kufanya show Dar es Salaam. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anaamna mimi. Na bado nje ya nchi kupitia mitandao YouTube na nini, watu walikuwa wamemiss show zangu. Na nafurahi siku hiyo. Kesho yake tu nikapigiwa simu na madaktari wangu India. Kumbe walikuwa wanacheki kwenye YouTube.
Okay.
Walifurahi kuniona na perform, maana yake wanafurahia namna walivyonitibu, kwamba tumemtibu huyu mpaka ana perform, ndio walichonipongeza hicho.
Ilienda salama, ilienda vizuri.
Kwa hiyo walifurahi sana madaktari hospitali nzima BLK Max India.
Uncle, mimi najua wewe mtu wa kunyoosha sana. Unaga kinyongo, ni mtu poa. Ile siku nani alinyoosha kwenye ile show?
Kila mtu alifanya kwa uwezo wake, ila tu naweza nikasema kila mtu alifanya vizuri, ila tu kwa wale sauti zilikauka wafanye mazoezi, hicho tu, si ndio bwana? Si wale wapo.
Shangaa vyeupe vile wanakuzidi.
Mimi pale hata ningegewa nyimbo 10, nyimbo 10 mimi sijawahi yani ningepita kama upepo, lakini kwa sababu ratiba ilikuwa ni nyimbo mbili mbili, kwa sababu tuko wengi, ndio hivyo.
Sasa.
Na mimi nimeimba nyimbo zangu pale, ulisikia sauti imekauka, lakini kuna wenzetu ambao sauti na mtaani watu wanasema fulani sauti ilikauka nini.
Ah, ya kauka kabisa.
Kwa hiyo is better tunakoelekea mwanzo, fanya mazoezi.
Sasa.
Anko, kwenye hilo nimeona Kalapina pamoja na Domokaya wamemtolea mapovu Suma Mnazaleti baada ya kusema kwamba performance ya Kalapina na Domokaya ilikuwa ni mbovu.
No.
Kalapina anasema kwamba hawa madogo wamepata umaarufu kupitia mambo ya kupigwa miti, ndio maana hawawezi ku appreciate. Kwenye hilo.
Kalapina ni kajibu, kashambuliwa amejibu. Na wakati Suma Mnazaleti anazungumzia show ya Kalapina, mimi sijabahatika kuona. Kwa hiyo mimi sipendagi kuongelea kitu ambacho sijakiona. Lakini niliona tu posti ya Kalapina Instagram, katilika bonge La ukurasa na zile t-shirt zake ni kali sana. Shanielewa? Kataa Machoko. Na ana nyimbo ameitoa Kataa Machoko, na mimi mla amenitaja kwamba Dudubaya kwa namuona namna gani sasa hivi. Unajua mwanzoni wakati nafanya hizi watu walikuwa wanielewi.
Watu walikuwa
Lakini sasa hivi wasanii wote wameelewa.
sema uncle, kikweli
Jamii imeelewa. Ndio maana nakwambia hivyo, unapoanza harakati mwanzoni kila mtu atakubeza. Mnaweza mkawa 10 kwenye harakati, wanane wakawakimbieni, mkabaki wawili. Na nyinyi msikate tamaa. Nendeni, nendeni, nendeni. Mkikaribia kushinda hao wanane wataji.
tajoin ya.
Sio, unaelewa? Hata mkiwa kwenye chama chochote hivi mnaenda, hawa watawakimbia. Usikate tamaa. Hata mkibaki watatu, siku ushindi unakuja, watajileta kwa aibu.
Sasa uncle,
Kwa hiyo ndio maana sasa hivi wasanii wote wako nyuma yangu, na hapa Bahari Beach ndio sehemu yao ambao tunashinda, tunakaa mpaka saa 9 usiku. Kwa hiyo na support wimbo wa Kalapina mpya Kataa Machoko. Ameingia kwenye movement ambazo nimezipigania muda mrefu. Yeye alikuwa kwenye movement za madawa kulevya.
Ndio.
Ushanielewa? Sasa hivi kahamia kwenye machoko na wengine wanapinga machoko. Kwa hiyo nafikiri tunavyoenda Mwanza, kauli mbiu yetu ni ile, kataa machoko.
Sasa
Usipigwe miti. Ushanielewa? Ushanielewa?
uncle, mimi nilipenda uweke sawa swala hili kwamba malegend mko wengi, sawa eh? Ila kuna malegend wale ambao watu walitegemea waone ile pale Mlimani City, kuna MB Dogg, kuna Zedianto, kina Makamua, kuna AT. Kuna malegend fulani ambao walitikisa sana hapa Bongo Flava, lakini wanasema mbona watu hawakuitwa hapa, imekuwaje?
Kuna wasanii waliitwa na Madee, lakini mtu alikataa mwenyewe.
Walikataa kumbe.
Si kama TID, aliitwa akakataa. TID alipigiwa simu akasema siwezi kuimba kwenye tamasha la wasanii kibao Mlimani City, mimi natakiwa niimbe peke yangu. Wakati anapiga talatala kwenye baa kiingilio bia. Alikataa. Wasanii kibao wamepigiwa simu na Madee walikataa.
Kwa hiyo kwamba wasitupie lawama kwa Madee.
Wasitupe lawama. Mimi ndo nakwambia kuna watu walikuwa wanapigiwa simu na Madee, niko na Madee.
Sawa sawa.
Mtu anakataa. Alafu leo kaona, unajua tu ile tamasha linaanza kuandaliwa, kila mtu alikuwa anaona kama utani. Sio, unanielewa Mtanzania alivyo stupid. Ndio nimesema mnaanzisha kitu. Kama mimi nilivyoanza harakati za mashoga, kila mtu alikuwa ananiona ukapotea njia, kafulia, mzigo, hata kwenye comment ulikuwa unakachoka, kafulia, nenda ukalime.
Sahihi sahihi.
Sasa hivi kila Mtanzania mpaka viongozi wa dini wako upande wangu. Serikalini wako upande wangu mimi. Wana appreciate kazi yangu. Sikukata tamaa. Unaelewa? Hili tamasha linaanza. Hata wasanii wapi wakina Diamond wakina nani walikuwa wanaona tu hakuna lolote pale, hawatapata watu.
Hakuna lolote.
Lakini angalia tamasha lilivyokuwa kubwa. Paka kombe la dunia lilisaulika siku hiyo. Uongo kweli?
Sahihi.
Nani alikuwa busy na kombe la dunia? Si watu walikuwa busy na Mlimani City.
Kwa sababu hata ile
Sasa hivi sasa tunaelekea Mwanza, tunaelekea wapi? Sasa hivi kila mtu analeta lawama. Wakati mwanzo sio, unanielewa point? Angalia katika nani hata Isco nayo. Nani msanii wiki mbili za tangazo ya tamasha alikuwa front line? Ni mimi. Wasanii wengine wote walioimba walikuwa majumbani tu. Paka aitwe nenda Clouds ndo anakuja. Akitoka hapo kaenda kulala.
alikuwa anajitenga.
Anasubiri aje.
Lakini anko ulikuwa hata ukimlipua mtu lazima uingize kwamba tukutane Mlimani City.
Yes. Lakini mimi nilikuwa usiku na mchana na kina Madina FDQ. Usiku na mchana utazani mimi mwandaji kwamba napambana hapa. Ni lazima hii show ijae. Ni lazima show ilete mapinduzi.
Kwa hiyo ni sahihi tumeona.
Nafikiri nyinyi ni mashahidi. Sisi tulikuwa tunaachana hapa Bahari Beach, Madee kashachoka, Fidi kashatepeta, mimi niko hoi, saa 3 tuko macho. Wiki mbili zote za kutangaza show nilikuwa front kama nimeandaa mimi. Na ndio maana baada ya tamasha nililala siku 4. Na simu nilikuwa nazima. Nilizima simu siku 4, hata TV sijawasha. Niko chumbani washroom, matunda, maji na nini na nini, nalala. 4 days nimeanza kuwasha simu lini? Jana. Yes. Na jana akina Madee wameniomba tena kwa ajili, nikaambia leo nipumzike. Yaani leo Jumamosi nifanye nini?
Pumzike.
Ili kwa sababu nilikuwa na oda nyingi sana za t-shirt zangu. Nafikiri pale mmezikuta chache. Sababu zilikuwa oda karibu t-shirt 100. Kwa hiyo wote walikuwa wameweka oda zimeshawafikia. Zilete zote hizo. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo leo nikaambia acha nipumzike niwafikishie oda watu wote waliotoa oda za t-shirt.
Zote Sinza zimeshafika, wapi wapi wapi, Bunju wapi, Bahari Beach yote. Kwa hapa zimebaki chache tu hizo. Na hizo zote zimeshanunuliwa.
Zishanunuliwa.
Zote, yani ninapokuambia nilikuwa nawasambazia watu oda zao, maana yake mtu alishaweka oda na saizi yake na rangi yake. Kwa mfano wewe sasa hivi unataka t-shirt, unaambia anko, mimi nataka t-shirt nyekundu size fulani. Unaona? Unaona mzigo?
Sasa.
Huu mzigo umetoka kiwandani jana usiku.
Sema mamba huyu mbona mkubwa sana huyu.
Si mambo lazima liwe kubwa. Akiwa mdogo ni kenge huyo.
Anko bana.
Akiwa mdogo ni kenge.
Anko atake makenge yani.
Unaona mzigo?
Na wenyewe mzigo
Safi.
Umeingia usiku.
heavy sahihi.
Ilikuwa zote hizi zimeshanunuliwa. Kwa hiyo wenye hizi ndo wanasubiri nikutane.
Tu. Na ni yenyewe anko.
Wenyewe, yani mimi sio fake.
Cotton 100.
Cotton OG. Unafua si miezi mingapi kitu hakichuki.
Hii yenyewe hii.
Watajie namba kabisa mambas ambao watahitaji wengine anko.
Sasa hivi namba stop. Hii inafanana hii. Hii si tofauti, ni mambo pekee.
Kuna hii kali.
Sasa hii 24. Hebu shika hii, tofautisha bana.
Anko, wewe, hii kali anko.
Shika sasa hii. Hii sikonjo, shika hii.
Hii kali mwanangu. Hii.
You better watch your back.
Umeona hii design mpya hii.
Hii kali.
Umeona hii iko peke yake. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo umeona?
Hii 24 hii.
Ushazoona?
Hii anko yenyewe hii.
Tutawafikia.
Ushanielewa?
Mambas 24.
Kwa hiyo ni toleo jipya ambalo limeanza kutoka leo. Alafu sasa hivi kiwandani usiku kucha wanakesha kutoa zile you better watch your back.
Anko umemaliza.
Kwa hiyo watu wa Mwanza nakuja nazo kibao.
Anko. Tena tuzungumzie hawa watu wa Katoro, matajiri, simu ziite.
Yeah.
Anko, mimi nilikuwa sijajua kumbe kanda ya Ziwa ni noma.
Ni noma baba. Ni kote kote huko Katoro migodini mimi ndio. Ukiniona siko ndani niko migodini sana. Kote.
Hivi kweli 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 ni kweli matajiri wa kanda ya Ziwa ndo wana mawe kuliko hata hapa da?
Ya, unajua matajiri wengi wanatokea kule, matajiri wengi wa mawe wanatokea Arusha, Mererani. Kwa hapa wanakuja kuspendi tu. Sio, unanielewa? Matajiri waliopo hapa ni wafanya biashara hapa kama kina Mo Dewji, wakina nani na wengine, wakina Lugumi, wakina nani, wakina nani wamewekeza hapa. Lakini tukija matajiri wa zamani wa samaki, sasa hivi ziwa wa samaki ilikuwa ni kanda ya Ziwa. Mererani Tanzanite.
Tanzanite.
Kija kanda ya Ziwa ndio kwenye dhahabu na madini yote huko. Geita, Kakola, wapi Katoro ndio hivyo. Na mimi nakuaga sana kule.
Sasa kwa nini huyu Mwijaku anakuambia matajiri wa kanda ya Ziwa wa shamba eti?
Sawa, yeye kaona ni washamba. Lakini yeye ni mjanja, hebu tumwache, yeye ni mjanja ambaye anaishi kwenye nyumba ya mwanamke alafu imejengwa na mwanaume mwenzako.
Ha?
Yes. Unaishi kwenye nyumba ya mwanamke alafu imejengwa na mwanaume mwenzako. Hili hata Haji Manara anajua.
Kabisa.
Kwa sababu vifaa vya ile nyumba walikuwa wanachukua kwenye duka la Haji Manara, alishaye kusema Haji. Amkumbuke Haji akwambia tunakustai tu. Hiyo nyumba imejengwa na mwanaume ambaye namjua na vifaa vilikuwa vinanunua dukani kwa Haji Manara, vifaa vya ujenzi.